Halo. Mtumishi. Sasa tayari nimeshajiandaa kila kitu hapa. Nakuja huko sasa hivi nakuja. Tayari kwa shajiandaa hapa tayari nishavaa kila kitu tayari nakuja huko. Haya haya.
God have mercy upon us. God have mercy upon us.
Leo kazi ipo, kazi ipo leo.
God have mercy upon us.
Oa. Bado. Yaani mwaka huu bado sana. Vipi?
Nikosa nini Mungu mimi?
Bado hautoki?
Sasa mimi ungekuwa unatoka mingi kaa hapa na
Bado mbona mwaka huu utakoma ndugu yangu? Yaani bado sana. Sasa sikia, kuna mgeni wako hapa.
Nani?
Huyo ulovusha.
Ulovusha wapi?
Si ulovusha alokuambukiza UTI si gono si nini sijui.
Wewe kaambukiza mimi wapi bwana? Yuko wapi?
Yupo hapo, mimi natoka zangu hivi. Naona si hawezi kuja huko anaogopa, sijui hata sielewi. Sasa anaogopa mimi sijui. Muendelee nini?
Ah, poa bali.
Haya bwana, mimi bwana naweza ngoja na kuangalia chumba bwana.
Angalia chumba?
Eh.
Kwani unaama?
Eh, angalia chumba.
Sasa na yeye huyu mtu anakujaje huko ataja nicheki. Haya anakuja sasa. Haya Elia kamuona. Sasa haribu michongo sasa hapa nakuja michongo ya kufilishana tena hapa. Majanga huku, matatizo huku, michongo ya kufilishana tena tushafika hatua za mwisho huku. Ana demu bwana. Sasa nawe unakujaje mpaka huko sasa nawe? Haya umekuja mpaka huko Elia amekuona. Si ndio mambo ya kufilishana michongo sasa tushafika hatua za mwisho unataka kufilisha tena. Haya niambie sasa. Tatizo gani? Sasa ndio wewe niambie hapa kwenye simu tatizo gani? Huwezi kusema kwenye simu? Ah, basi poa wewe nenda kanisubiri kule tunapokutana kule. Haya baridi mimi nakuja huko wewe nenda kanisubiri huko. Haya poa.
Ah, yani mimi bwana mimi nimekaa muda mrefu sana bwana, uko wapi?
Subiri kidogo bwana, nimekuja kuangalia chumba hapa mara moja. Si unajua tena nataka nihame hapo.
Ah, fanya basi haraka, mimi nakusubiri wewe tu hapa.
Sasa hivi nakuja hapa. Poa poa. Poa. Sasa ndugu yangu, hatuwezi tukaongea huku tunatembea, maana kuna mtu ananisubiria pale nyumbani pale.
Ah, yote ni sawa, tunaweza tukaenda tu, tunaweza tukaongea huku tunatembea mpaka
God have mercy upon us.
Muda wote huyu. Ah, sema hivi viatu hivi viatu vya Juni hivi vimenitoa kweli. Yaani naonekana sharobalo. Ah. Kijiti hiki. Kijiti hiki kina burudani hiki. Wakati namsubiri mganga, ngoja nijipe raha kwanza. Ah. Ah. Yaani hapa kama upo na demu. Yes. Yes. Ah. Sije kama naonekana, nikaonekana kama mjinga. Hamna mtu hapa. Ah, ah. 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 Sije kajitoboa ngoma. Nasikia ah. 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 Hii tamu. Mtu Anapita hapa. Ngoja kwanza nikaushe kwanza nitulie. Si nikaonekana kama jau vile.
God have mercy upon us.
Bwana mimi chumba nimekiona. Chumba kiko vizuri, kiko gudi, kikubwa nini. Nimekipenda. Ila sasa nikupo naomba kitu kimoja tu. Unipunguzie kodi.
Hapo masuala ya kodi ndugu yangu hapo. Hapo labda umsubiri mwenyewe arudi, kwa maana wakati anaondoka aliniambia mpangaji yoyote akija anataka kupanga chumba pale nimwambie kodi ni hiyo ambayo nimekutajia bei yako wewe 30,000. Zaidi ya hapo haipungui, labda msubiri arudi, kwa maana yeye mwenyewe kapata msiba. Alipata msiba akapata tena msiba mwingine mfululizo.
Sawa, sio shida, tutakaa. Sema sasa kuna kitu kingine kwamba pale nimeona kuna ndoo, nguo, yani kifurushi cha nguo, kigodoro pale. Yaani kama mazingira fulani ya kupo anaishi mtu hivi.
Pale ni kweli kuna kwa mpangaji anaishi pale. Ila mpangaji mwenyewe sasa alikuwa ni msumbufu kweli kwa masuala ya kulipa kodi. Kwa hiyo hapa ninavyoongea hapa haijulikani yuko wapi, kapotea. Kwa hiyo vitu vimeona mule ndani mule. Nataka tuende kwa mjumbe, tukitoka kwa mjumbe tukichukue vile vitu tuviweke store, ili mradi wewe uhamie. Kwa hiyo hata usiwaze wala ni vitu vinatoka vinaingia store, wewe unaingia mule.
Nikupe tu topic moja. Mimi bwana kwenye kodi niko very simple. Niko vizuri.
Watu wana ndo nawapenda hata mimi.
Sema wao ambao kupo nasumbua sumbua wao fukuza mbali.
Kweli hata mimi mwenyewe watu wasumbufu siwapendi sana ni kabisa, ni kweli.
Ile ni biashara. Kwa hiyo haitakiwi masiara. Unajua? Ila mimi mwenyewe najijua yani mwanza.
Najua kabisa.
Yaani mimi kodi kabla haijaisha mimi nishalipa.
Basa tusimalize maneno, hebu acha tujue kuangalia huko mbele itakuwaje.
Umeona eh? Sawa sawa. Basi haya ngoja mimi nimuwahi yule jamaa kule nilokuambia.
Basa. Haya bwana, wanawe.
Haya haya sawa.
Haya.
Kaka, uliponipigia simu nije haraka haraka, nimemwacha mume wangu nikakimbia kwako haraka haraka. Kwani kuna nini kaka?
Unajua kipindi anakuoa yule mme wako, sikuweza kumchunguza ni mtu aina gani, mazingira yake. Sasa ulivyoniletea ile boxer, nikaangalia angalia kwenye mtandao wangu, nikaja kugundua yule mme wako ni hatari sana.
Kaka, mbona nitisha? Ana hatari gani?
Unajua dada, walikuwa na vijana sita. Katika wale vijana sita akiwemo na mme wako, walikaa huko kijiweni, wakawa na wazo watakuwaje matajiri. Mawazo yakaja, mmoja akatoa wazo waende kwa mganga. Walipoenda, walipopata lile wazo la kwenda kwa mganga, walipopata lile wazo wakaamua kuondoka kwenda kwa mganga. Walipofika kwa mganga, wakamuelezea wanavyohitaji, kisha mganga akawapa sharti hili moja, wamtafute mwanamke mwenye ujauzito wamuue kwa kutumia kumnyonga.
Moja.
Pole kwa kukuweka.
Eh?
Pole kwa kukuweka.
Ah, hujaniweka bwana. Mimi nakwambia kila siku tumia lugha vizuri. Wewe vipi wewe?
Nimekuweka bwana.
Ah.
We kubali tu nimekuweka.
Wewe bwana, wewe sema bwana pole kwa kusubirisha, lakini kusubirisha si. Sema bwana pole kwa bwana umesubiri muda mrefu. Mbona lugha nzuri ya kitaifa hiyo?
Sawa.
Eh.
Tuachane nayo kama nilivyokuambia kwenye simu kwamba naenda kutafuta chumba. Kwa bwana chumba nimekipata, chumba kizuri nini, kipo kikubwa fresh. Ila sasa nimekuta kuna vifurushi vya nguo, kigodoro nini. Yaani kama kuna mtu mule kakimbia kodi, jinsi maelezo yangu ni maelezo nilivyoyaelewa tu mimi. Yaani kama kakimbia kodi yule.
Ah. Sasa kama mtu anakimbia kodi kama hivyo, mwenye nyumba anatimua tu.
Ndio nimemwacha hapo. Anataka aende kwa mjumbe si akachukue nini mradi nibadilishe mazingira ndugu yangu.
Ah. Hiyo mwenye nyumba anafukuza tu kama hao, sio alipaji wanasumbua tu kwenye nyumba. Ah.
Haya tuachane nao vipi ndugu yangu? Maana haya simu nyingi nini.
Bwana mimi nimekuja bwana. Mimi bwana nimekuja bwana hapa nataka nirudishe bwana ile dawa bwana, ile dawa yako ya poda bwana. Mimi bwana kuvua nguo alafu ndo nipake poda afu ndo nivue nguo bwana mimi sitaki bwana, mimi naogopa. Unajua bwana mimi Unajua mimi mwenzako mimi na siri yangu nimeitunza muda mrefu.
Siri gani wewe?
Ah. Bwana mimi naona aibu kukwambia bwana, sema hapa hamna watu kweli.
Siri gani? Mbona uniambii sasa?
Ah. Mwenzako unajua bwana, mimi mwenzako mimi sijatairiwa.
Ai.
Wakaondoka pale kwenda kumtafuta. Walivyompata wakafanya walichoagizwa na mganga, wakamnyonga. Katika purukushani zile, yule mwenzao mmoja yule akachukua kisu akamkita nacho. Hapo sasa ndo alipoharibu.
Kaka, mbona umenitisha? Kwa hiyo ilikuwaje?
Walivyomaliza kumuua yule mwanamke, kwa sababu mganga aliwaambia wakishamaliza tu wampelekee ile maiti. Sasa walivyoipeleka maiti kwa mganga, akawaambia mmekosea masharti, sababu huyu hamjamuua kwa kumnyonga, mmemchoma kisu. Sasa hii maiti inabidi muondoke naye huko, mtajua nyinyi kwa kwenda kuitupia. Wakabidi warudi nayo, wakaitupa huko. Sasa baada ya siku kadhaa, ile maiti ikageuka kuwa mzimu, inakuja kudai haki zake. Baada ya hapo sasa, kilichofuata katika wale watu sita, wawili wakauliwa na ule mzimu. Sasa wale watu wanne waliobakia wakashtuka, ikabidi warudi wapi? Kwa mganga. Walipofika kwa mganga wakajielezea pale. Sasa lile swala mganga sana alijua, akawaambia mnatakiwa muingie makubaliano na huyu mzimu. Wale vijana akabidi wakubali. Sasa pale mganga alichowaambia kwamba kila mmoja wapo atoe kafara tatu, na kila kafara moja itatolewa baada ya miaka 2. Na mume wako wewe kashatoa kafara hii moja, bado mbili, na kafara ya pili inayofuata ni kwako wewe.
We, kwa anatoa mwanamke na ujauzito wake. Mi kaka nahisi kama na ujauzito, ila hili swala sijamwambia mume wangu kaka.
Mwenzako mimi na govi sasa, nipake poda hiyo alafu nivue nguo sasa mfano na napaka poda hiyo navua nguo, kumbe kuna kitu nimekosea masharti, labda nimepitiwa. Sasa uone mimi ninaanza kuonekana, siri yangu inaanza kujulikana. Sijatahiriwa, kila mtu anajua, oh, Sila na govi, Sila na govi. Ah bwana, mimi sitaki bwana, nimekuja kurudisha hii dawa yako bwana. Hii hapa bwana, wewe uchukue tu bwana, mimi sitaki mimi bwana, mimi bora sasa hivi niwekeze tu kwenye mambo mengine, ni beti kama kubeti, kama pakinishinda labda niwe mwizi, umeona, mwizi wa kisasa, niwe naiba kitaalamu. Ndio hivyo bwana. Mimi bwana poda yako hii hapa bwana.
Sawa sasa wewe usirudishe. Elewa, mimi nitajaribu kuongea tena mizimu kwa mara nyingine ili wakubadilishie masharti mengine.
Ah, tofauti labda na kuvua nguo.
Yes.
Sasa hiyo ndo sawa sasa. Basi mimi naeka mfukoni.
Wewe weka mfukoni. Mimi nitaweka vocha hapa ili mradi, maana kuna jini mmoja yule lazima nimpigie simu niongee naye, maana kuna jini mmoja anatumia Voda ndo ananisumbua. Huyo ndo alotoa masharti huyo.
Ah, basi sawa, basi wewe ongea nafu mimi niambie wanipe masharti.
Basi sasa mimi nitaongea.
Kwa hiyo saa ngapi?
Ah, yani hapa mimi nige siku mbili, wazungu wanasema 2 days, si ndio hivyo 2 days? Nige siku mbili uswani nitakuwa nimerekebisha, nitakugea majibu yaliokuwa mazuri sana.
Ah.
Kama utembee kinyume nyume au uende kifudifudi kama nyoka.
Nafanya hivyo sasa.
Ngoja niende hivi nikaliunge bando na wewe nije siku mbili.
Ah, basi sawa, basi mimi ngoja mimi niende zangu nyumbani huko nikahangaike.